Mnamo tarehe 11 Oktoba 2018 mwaka huu, mfanyabiashara mkubwa sana na mwekezaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Mo Dewji, alitekwa na watu wasiojulikana wakati akielekea kufanya mazoezi katika hoteli ya Colosseum. Lakini ilipofika tarehe 20 mwaka huu alipatikana katika viwanja vya Gymkhana, na leo nimekuja nikuoneshe hali ikoje hasa baada ya yeye kupatikana, kwa sababu kama unakumbuka siku hiyo barabara ilikuwa imefungwa, lakini pia watu ambao walikuwa wanafanya biashara katika eneo hili walikuwa wanazuia ili kupisha uchunguzi uweze kufanyika zaidi. Lakini leo kama ambavyo unaona magari yanapita na wafanyabiashara wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Kama ambavyo unaona hali ya usalama katika eneo hili ni shwari kabisa, na vikosi vya usalama vinaendelea kupita katika eneo hili ili kuzidi kuimarisha hali ya ulinzi na usalama. Lakini hili hapa ndio eneo ambalo alikuja kutelekezwa mfanyabiashara huyu baada ya kutekwa na wale watu wasiojulikana. Lakini mpaka sasa hivi hali ni shwari kabisa na shughuli zinaendelea kama kawaida. Lakini usikose kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter, Global Publishers. Lakini pia usikose kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari nyingi zaidi. Mimi naitwa Anna Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.